Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Konki. Konki. Konki Master.
Taarifa zote hizo unazipata kupitia Danny Dee TV. Kama tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, basi umeshatisha na umekuwa mjanja. Na kama huja subscribe, subscribe sasa hivi na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa updated na unafahamu matukio na mambo ambayo yanaendelea, what's going on, what's trending kwenye story za hapa nyumbani, lakini pia bila kusahau nje ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mjini pamechangamka sasa hivi, story ni nyingi sana kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea na mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini pia sasa hivi game inaonekana imechangamka sana kwa sababu ya wasanii wamekuwa wengi pia, na wasanii wa zamani bado wanaonekana wapo kwenye game na wanaendelea kucompete. Wasanii kama Jmo lazima utawataja kati ya wasanii ambao bado wanaendana na soko ambavyo linaenda, ana change the way watu wanavyo change, lakini pia wapo na wasanii wengine ambao bado wanafanya game na ni wasanii wa kitambo. Mtu kama Professor J bado yupo kwenye game na anaenda sana watu ambavyo wanaenda sasa hivi. Sasa kwa hapa nchini ukisema wataje marappers ama wataje watu ambao wanajua ku freestyle, lazima utamtaja mtu mzima CHID BENZ, lakini pia ukiulizwa ni moja kati ya marapa bora sana wa muda wote kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ukiachilia mbali matatizo ambayo amepitia, lakini jamani, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na wamewainspire watu wengi sana kuweza kuingia kwenye game na kufanya maajabu mengi sana. Sasa zipo story kwamba wanarushiana maneno sasa hivi, na moja kati ya wasanii pia ambao wameshawahi kufanya vizuri sana na jamaa ametrend sana kwa sasa hivi, namzungumzia mtu mzima Dudu Baya aka Konki Master, ambapo wanaonekana wakirushiana maneno ya hapa na pale, kila mtu akijigamba. Ndio maana nakwambia sasa hivi kwenye game pamechangamka kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea. Alianza Dudu Baya ambaye alikuwa akimsema CHID BENZ, akasema kwamba CHID BENZ ni moja kati ya wasanii sasa hivi ambao hawawezi tena kurudi kwenye game kwa sababu ya mambo ambayo ameyapitia, lakini pia CHID BENZ amekuwa ni mtu ambaye hawezi kushaurika tena kwa sasa hivi kwa sababu ya mitihani ambayo ameipitia Chidi. Kama unakumbuka, Chidi alikuwa akihusishwa kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya, lakini pia kwa kipindi hicho moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na WCB, namzungumzia mtu mzima Babu Tale, aliwahi kumsaidia CHID BENZ kwa kumpeleka Sober House, lakini baadaye jamaa alirudi na akawa fresh, lakini cha ajabu jamaa akaendelea akarudia tena kutumia madawa ya kulevya na mambo mengine akawa yanaendelea. Watu wakawa wanamsema Chidi ni kwa nini ameshindwa kubadilika na vitu kama hivyo. Sasa Dudu Baya amekuja juu na kuanza kumrushia maneno na kusema kwamba Chidi ambacho kimempoteza ni hicho, lakini pia Chidi anajisahaulisha kwa sababu marafiki zake wa karibu ambao alikuwaga nao ye mwenyewe aliwashuhudia wakipoteza maisha kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Na Dudu Baya amekuwa akijiuliza sasa imekuwaje CHID BENZ akaamua kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya wakati aliwashuhudia marafiki zake wa karibu sana wakipoteza maisha kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Na jamaa amezungumza vitu vingi sana na kumshauri Chidi na kusema akitaka kuamua basi aachane na hivyo vitu kabisa ili aweze kuwa fiti na aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Kwa sasa hivi anadai kwamba Chidi amedata, kwamba hawezi kufanya kitu chochote wala hana jambo lolote jipya kwenye game sasa hivi. Sasa baada ya maneno haya ambayo yalikuwa yanakwenda direct kwa mtu mzima CHID BENZ, CHID BENZ pia alikuja akafunguka kuhusiana na mtu mzima Dudu Baya na akasema kwamba Dudu Baya sasa hivi pia yeye hana nafasi kwenye game kwa sababu ya watu ambao wako wanafanya muziki sasa hivi, Dudu Baya pia hawezi kushindana nao, na akasema kwamba Dudu Baya ni moja kati ya wasanii ambao kwanza hata wakienda kwenye stage hawezi kufanya show ambazo Chidi ambazo anaweza akaifanya. Lakini pia Chidi amesema kwamba Dudu Baya hawezi kumfanya chochote kwa lolote lile, wakija kwenye maisha ya kawaida, lakini pia wakija katika maisha ya muziki, kuanzia uandishi wa mashairi hamwezi, wala katika stage wakipangwa stage moja Chidi ataperform na atajaza, lakini Dudu Baya atapiga tu makelele, hamna kitu ambacho atakifanya. Na amesema kwamba Dudu atulie, afate mambo yake na asilazimishe beef kati ya yeye na mtu mzima Chid Benz. Lakini pia Chidi amesema kwamba game sasa hivi inahitaji akili nyingi sana kuweza kwenda na ushindani ambao uko sasa hivi. Na Chidi akasema kwamba Dudu Baya amekuwa ni mtu ambaye akilazimisha sana ugomvi ama akilazimisha sana beef, na akakumbushia issue ya yeye pamoja na Mr Nice. Lakini pia Chidi amesema Dudu Baya pamoja na ubabe wake ameshawahi kumkunjia ngumi na akampiga kipindi cha nyuma. Kipindi hicho Chidi akiwa ni chuma kweli, ukimwangalia Chidi alikuwa ni hatari. Lakini pia kama unakumbuka Chidi kipindi hicho alishawahi kugombana mpaka na moja kati ya wasanii ambao mimi pia nawaheshimu sana kwenye game, namzungumzia mtu mzima Professor J. Lakini pia Chidi kipindi hicho alikuwa na ugomvi mkubwa sana na mtu mzima Kalapina baada ya kuingilia moja kati ya show ambayo Kalapina alikuwa ameiandaa, alafu siku hiyo Nikki Mbishi ndo alikuwa stejini, mara ghafla Chid Benz akatokea na akashika maiki, ugomvi ukaanzia pale. Kwa hiyo Chidi kipindi cha nyuma pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanatajwa kwamba ni kati ya wasanii ambao ni wakorofi sana kwenye muziki na wasanii ambao walikuwa wanafujo sana kwenye muziki. Sasa hivi inaonekana mjini kumechangamka, kuna maneno ya hapa na pale ya kurushiana kati ya Chid Benz pamoja na mtu mzima Dudu Baya. Tusubiri tuone, je, itaendelea kuwa hii bifu ama haya ni maneno tu ambayo wanarushiana na kwamba hamna mtu yote ambaye ataweza kufanya kitu chochote. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea. Taarifa zote hizo unazipata ukiwa mjanja kama tayari umesha subscribe YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, na kama bado nenda sasa hivi na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Hii ni sauti ya Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kwenye Instagram na Twitter unaweza kunicheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Cheza kwa step.